Senior, tunaendelea ku mapumziko yetu kama kawaida, tunarejea uwanjani tarehe 24 na tarehe 26 tuna mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders, mchezo wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kwa hiyo vijana kwa sasa wanaendelea kupumzika, wanavuta hewa safi na nini, na tarehe 24 itakuwa si juma ngapi hapo, Jumapili eh?
Ijumaa.
Tunarejea uwanjani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa tarehe 26. Baada hapo kambi itaendelea moja kwa moja sasa kujiandaa na mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Tabora United.
Na wanawatamani kweli kweli Tabora United.
Sawa.
Anasema ile mzunguko wa kwanza mliokuta bado hawajakaa vizuri.
Na wanasema uzuri wao wanapiga kila Giant. Washaanza na wawili bado wewe.
Na wengi sana mpaka hivi sasa.
Wanamtamani sana.
Wana haki ya kutamba Tabora United, wamefanya vizuri, sio jambo dogo kuchukua alama tatu kwa nyuma mwiko, kuchukua alama tatu kwa Azam FC sio jambo dogo, hata sio jambo jepesi. Ni katika vitu ambavyo wanapaswa kujivunia sana na wana haki ya kutamba kadri wawezavyo, lakini wasitufananishe sisi na watu wengine, wasifananishe kifo na usingizi, wasifananishe hao wengine na Simba Sports Club. Simba Sports Club tunajua kitu gani tunatafuta msimu huu. Kama raundi ya kwanza tuliwakuta hawajakaa vizuri, basi kwa Simba Sports Club tutawakuta hivyo hivyo raundi ya pili hawajakaa vizuri. Hii ni Simba ambayo imedhamiria kufanya vizuri msimu huu na tumedhamiria kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kwenye kampeni yetu ya kushinda kila mchezo hatuwezi kuzuiliwa na Tabora. Tunaheshimu, wana timu ngumu, wana timu nzuri, tayari wana morali ya kutosha kwa sababu wameshafanya vizuri kwa baadhi ya timu, lakini sio kwa Simba Sports Club.
Waje wajipange.
Nyinyi sio wa rahisi rahisi.
Waje wajipange
Na anazungumza vibaya mno.
Semaje, huu ubaya ubwela tumefurahi, hamjafuzu, tunao mpaka lini decoration kwenye hili gari?
mpaka nitakapochoka. Gari si yangu na sijakodi.
Ijapo anasema ubunifu wako wa kawaida mno.
Ameumia, ameumia, ameumia. Ukiona mtu analalamika tujue ameumia.
Yale maneno ni ya mdomoni tu kwamba sijaumia.
Imemuuma.
Kwenye nafsi yake anaumia, watu anaumia.
Mambo yale yale, hamna ubunifu hapo.
Na wewe
Natembea nalo tu.
Watu wanakushangaa huko.
Wanafurahi vibaya mno, imekuwa kama gari ya makumbusho. Kila mtu anataka kuna nini? Anataka kupiga nayo picha. Tumefurahi hamjafuzu. Very straight message.
Hiyo iwe clear kabisa.
Very clear. Tuna furaha vibaya mno. Sisi ndo wabaya wao.
Na hii kauli ya kusema kwamba Ahmed Ally yeye ndo anafaa kufukuzwa kwenye ligi kutokana na kauli aliyoisema kwa kocha wao Ramovic. Umeisikia? Wanasema ufukuzwe.
Mwalimu Rama nimeshamzungumzia, inatosha sasa.
Sasa hii ni ya kwako wewe.
Ya Mwalimu Rama nishatoa maelezo ya kutosha ya kina ya kitaalamu namna ambavyo ameukosea mpira wetu. Nimeshamaliza, nimeshafunga ukurasa wa Mwalimu Rama.
Hiyo
Kilichobaki ni Mwalimu Rama kuendelea. Sasa mimi siwezi kujibizana na watoto wadogo.
wale ni watoto wadogo.
Mimi mtu mzima, mimi nazungumza na mwalimu wake ambaye ameukosea mpira wetu. Kama ni kujibu ajibu mwalimu wake. Mimi siwezi kujibu tena kitu ambacho amezungumza third party.
Okay.
Ili ni baina ya mimi na mwalimu wake. Mwalimu wake ameukosea mpira wetu. Hatuwezi kukubali sisi ligi yetu kuchafuliwa na mtu ambaye ana wiki mbili tu mjini hapa. Sisi tumekuwa tukiishi na hii ligi kwa miaka mingi, tunafahamu intensity yake, tunafahamu ubora wake.
Na hilo neno la intensity, hilo intensity kama watu ndio linakuwa linawavuruga.
Intensity, anasema ndio imekuchanganya intensity. Kwa hiyo mwalimu akija kutoa neno, maana neno intensity ndio utajibu.
At least naweza nikatoa maelezo, lakini mimi ni mamlaka.
Na ni akili yako.
Mamlaka nikishasema neno na kuwa nimemaliza, kinachobaki ni utekelezaji.
Okay.
Kwa mamlaka haiwezi kuwa inarudia rudia vitu. Nimeshasema Mwalimu Rama amekosea. Mwalimu Rama anapaswa kuomba radhi.
Okay.
Mwalimu Rama ameukosea heshima mpira wetu. Sasa mimi ni mamlaka. Kwa sitaki kuwa narudia rudia kila kitu kila siku. Yeah.
Na wala mamlaka haiwezi kutoa msimamo, yani unabaki pale pale.
Mamlaka ikishaweka neno imeweka.
Okay.
Mnahoji mamlaka hapa.
Tunaheshimu.
Shemu ni mamlaka.
Tunaheshimu msemaji.
Swali jingine
Ili la Kasongo hili
limefanyaje?
unalikubali?
Kasongo kitu gani?
Kwenye ile jina la semaji la CAF, mashine ya kuongea na Kasongo.
Na Kasongo limeingia eh? Ni jina zuri, ni jina zuri, Ahmed Ali Kasongo au Ahmed Kasongo.
Songo yeye
Twende na hilo Ahmed Kasongo.
mbali na ngaa.
Au mbona wewe?
Ona wewe.
Mbona mnaniita mbona wewe? Ni ngana wewe eh?
Kana wewe.
Ngana Niiteni ngana wewe.
Ile nyimbo ilikuwa ni Songo rudi nyumbani.
Hiyo ni confirm semaji, yani Ahmed Ally Kasongo, mbona wewe?
Yeah. Hiyo imekaa vizuri sana hiyo. Ahmed Ali Kasongo, mbona wewe?
Maana kuimbia kwa maana yake unamwimbia jirani.
Ona wewe.
Sina jirani, mimi naishi peke yangu polini.
Ahmed Ally amejitanabaisha, amepokea mwaliko wa kwenda kushiriki kwenye tuzo za CAF, akisema Afrika Mashariki na Kati yuko peke yake. Ukizingatia na kutolewa watu wana wasiwasi, hata semaji la CAF hajapokea mwaliko huu wa CAF.
Wanaalikwa watu wasiokuwa na shughuli. Mimi CAF hawezi kunifuata kwa sababu na ratiba hapa ya kuandaa timu kuelekea robo finali. Kwa CAF anaangalia nani hana kazi ndo anamwalika. Jobless, very good statement. Kwa CAF anaangalia nani hana shughuli hapa ndo anampa mwaliko. Sasa mimi naandaa timu kwa ajili ya robo finali, unipeleke kwenda kupanga makundi, inawezekanaje?
So wametambua kwamba yeye ndo mzuri wa kuzungumza na kubrand.
Kibu Dennis Prosper ndio binadamu pekee anayeona mbele. Nyi wengine wote mwisho wenu kuona ni hapa. Lakini Kibu Dennis anaona mbele, yani anaona kesho kitu gani kitatokea. Kibu Dennis wako wawili duniani, Kibu Dennis na Yusuf Kagoma. Laiti kama Kibu Dennis angefanya makosa mwezi wa 7 mwaka jana, angefanya makosa ya kujiunga na nyuma mwiko, maana yake angekuwa ameishia hatua ya makundi. Lakini Kibu D aliona mbali, akasema hapana, siwezi kwenda kuishia makundi. Akaja Simba Sports na sasa yuko robo finali. Kwa binadamu lazima uwe kama Kibu. Kama unataka kufanikiwa katika haya maisha, Kibu akwambie anawezaje kuona kesho. Kibu Dennis ni binadamu aliyeona kesho, kwa sababu alimfuata kwa ofa ile ile ambayo sisi tulimpa Kibu, wakamhenga henga, lakini Kibu akajitathmini. Na hii ni muhimu mno, mchezaji ukajitathmini. Muda mwingine sio swala tu la hela. Je, unakwenda kupata kitu gani? Kwa mfano tumeingia robo finali, bonus watakaopata wachezaji wa Simba unaweza ukanunua Morogoro kuanzia Kingoruwila
Bonus.
Hivyo hivyo.
Kuanzia Kingoruwila ukanunua ile Morogoro yote na mashamba yote ya nani ya Katani. Unakwenda mpaka sehemu moja inaitwa Mkundi, njia ya kwenda Dodoma. Ukishapita Kihonda unanunua yote ile bonus ambayo watapata baada ya kwenda robo finali. Sasa kama Kibu angekuwa waruwaru akachagua kwenda huku kwingine, maana yake angeishia makundi na hiyo fedha singeipata tena.